Yote meneja pale anayemfikia.
Sawa
Sasa je, ana mamlaka ya kuipitisha au kutoipitisha?
sawa sawa.
Si ndio? Leo meneja akisema, maana inabidi tuone leo Simba inasafiri kwenda Afrika Kusini. Meneja amesema tutakwenda kwa usafiri wa ndege.
Manager ndo anapanga na ndo anaamua.
Si ndo kapanga meneja? Walipata vizuri?
Na kupata vyema
Yaani hapa ni mabadiliko tu. Meneja si kama mkuu. Sasa ndani yake usana ukochi, hakuna shida. Kwa sababu moja kati ya kitu kilichomuondosha kocha Fadlu ni haya mambo. Kocha Fadlu kasema baada ya mechi ya 16 tukodi ndege twende Botswana.
Sawa.
Tukifika pale Gaborone tutachukua gari asubuhi twende Francistown.
Yeah.
Sawa? Wenzako wamefika pale kwa shafanya booking za wachezaji kulala.
Eh,
Kumbe watashapunguza mpaka bei, washakata bei ya vyumba wapate chochote kitu. Ndio nakupa za ndani. Akatae kiongozi wa Simba yoyote hapa.
kumbe
Mimi nampa details zote hapa. Alafu mpaka aliyeniambia nitasema.
udadadeki.
Unaelewa vizuri? Ndio maana nikasema viongozi wa Simba wana timu nzuri sana Simba.
Ni watoto
Simba wana timu nzuri sana.
na ya ushindani.
Kama wataamua kweli msimu huu kupambana, wanaweza kuja kuwaleta changamoto kubwa sana Yanga Afrika.
Kama
Lakini wakileta utani namna ninavyokuyaona Simba na meneja mkuu mara si meneja si nani, she Yanga bingwa. Kwa sababu unajua timu kubwa inapokosea ambayo ina mfumo bora, ikikosea inarudi kwenye mfumo baada ya muda mfupi.
ya kweli.
Ndio iko hivyo duniani. Unaelewa vizuri? Labda mwe mmerogwa kama Manchester United.
Nakuelewa vyema.
Lakini kiuhalisia ndio uhalisia wenyewe ndio huo. Sasa wewe leo umeachana na kocha, si ndio? Umepuyanga hapa wanasema manager. Jamani, huyu kocha wa Simba anahitaji kulisiti sasa hivi.
Anatakiwa
Akajisajili alisiti, huu ndio muda kupata diploma A ya CAF
inayotolewa Tanzania ili asimame kwenye benchi
mapema. Maana ana miezi 7 ya kusema no, yes, si nini. Maana akisimama pale itabidi bodi ya ligi, huu ndio muda wa kututhibitishia.
kama nguvu kiasi gani.
Na swala la muda tu utasikia kocha mkuu wa mwezi Oktoba ni Suleiman Matola. Sasa hivi utasikia. Welete uhuni. Kwani Singida ilikuwaje?
Muda mbaya.
Uchebe alikuja, alikuwa hajafanya hajairefresh ile nini leseni yake. Inabidi asome. Wanipata vizuri? Yusuf Dabo wa Azam FC baada ya kufukuzana na Azam akamalizia kozi yake huko katembea.
Yeah.
Hiyo kozi yake Vita Club si wapi huko. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo elimu yake anao ndio ya ukocha. Ni kocha mzuri sana yule Simba. Yule kocha ni kocha mzuri tu, lakini issue ni kwamba katika elimu yake amekosa vigezo vya kusimama kama kocha mkuu. Watu ikabidi waingie katika uchochoro wa meneja mkuu. Ukisema meneja mkuu manake mambo yote yako chini yake. Leo Ahmed Ally sitaki useme chochote, mimi ndo final say.
Yeah, sababu ndo manager wa timu.
Kwa sababu hata sisi wanahabari kuna muda mnakwenda kumuhoji Ahmed Ally masuala kama ya utawala. She ni aibu.
Yeah.
Ni aibu. Na niwaambie ma CEO ambao kwa asilimia kubwa ni ma CEO masekretari tu wana lolote. Huu ndio muda wao kuzungumza masuala ya taasisi. Uweze ukasema we ni CEO, ni CEO halafu huna mandate yoyote. Sio, unaelewa vizuri?
Wapo ma CEO ambao hawana kazi.
CEO wa Yanga Afrika alipotoka kwenda TFF alionyesha surprise moja tu. Sawa, Yesu natudai invoice hapa, mimi naondoka zangu. Oh, amefika hapa hataki kuongea. Anaongea nini? Soma invoice, soma invoice.
Yeye ameleta karatasi.
Soma invoice hiyo.
Soma. Sawa sawa.
Ule ni mfano.
Kama CEO.
CEO lazima unyoshe maelezo. Kuna mambo ya kusema, kuna mambo ya kusoma. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo kwani kila email inakuja na voice note email?
Hapana.
Sababu usome kilichoandikwa.
Usome.
Sasa kumbe nini? Sasa huu ndio muda wa kuona. Unapojiita we CEO, si ndio? Utupe maelezo. Chief Executive Officer, utupe ukubwa wako kwenye taasisi. Bali nimesikia kuna masiona buruzwa sana hapa mjini sasa hivi, wanapelekwa huku kocha kaja hawajui, wanapelekwa pelekwa. Nimesikia hizo taarifa.
Zipo zinatembea sana.
CEO anazungukwa. Ukiona we ni CEO unazungukwa. Ukiona we ni CEO unazungukwa. Huna sifa kuwa CEO. CEO ndo inabidi approve. Kocha anakuja kocha gani fulani sawa. Katika mfumo wetu na click ndio sawa.
Hao waliwepo.
Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri hicho kitu? Kwa uhalisia ndio uko namna hiyo. Umeona kama yule sio wa Simba yule madam nani, anti nani yule? Yule anti nani? Mimi namkubali sana anti Zubeda.
Lakini changamoto ambayo naiona mimi, yule Aunty Zubeda yule Zuu ameweka pale, kile ni kimvuli cha Babla kile. Ndio nakuelekeza, nisikilize.
Ndio maana baba akarudi kama mjumbe.
Aunty Zuu mimi simkosei heshima, namkubali vibaya mno yule madam. Na moja kati ya madamu msomi sana. Yuko vizuri. Sawa. Lakini leo hii yule pale yupo kama kimvuli. Hii nafasi ya Babla. Babla kurejeshwa pale na Mo Dewji kwa mmoja wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutokea kwake. She, ule ni mtego ule.
Tego.
Ule ni mtego Zuu, nakwambia ule ukweli. Subiri, mimi nikisema kitu lazima kitokee. Subiri, ni swala muda. Utakuja kuona.
Kudaradeki.
Nakwambia kwa nini Babla singechaguliwa nafasi ambayo iko open ya Mangungu? Kwa Mangungu sana nafasi moja ipo kule free. Mbona hajaenda kule?
Lakini kaenda kuona mwekezaji.
Kwa nini? Wewe jiongeze tu. Alinde mali za bosi.
Okay. Na bodi ndo anachagua CEO.
Unaelewa kitu?
Sawa sawa.
Kwa Madam Zuu namheshimu sana. Naomba niweze, namheshimu sana.
Sawa sawa.
Simvunjie heshima. Lakini ule ni mtego. Kile kiti cha Babla.
Kivuli tu kile.
Subiri uone linakuja kutokea, ni swala muda.
Kwa jinsi hali ilivyo.
Mimi nikikuheshimu leo niheshimu. Ila ukinizingua usianze kutumia mambo yako unayojua wewe. Mimi nikinyosha lingi nayo nyoosha. Ila tuwe mvumilivu. Lakini mimi kwangu ninamheshimu sana huyu madam sana.
Lakini uhalisia ni kivuli.
She pale haiwezekani.
CEO
CEO wewe ni mtu wa juu sana kwenye taasisi.
sasa mtendaji mkuu.
CEO sio mchezo shaka.
Mtendaji mkuu.
CEO na maamuzi yote anaweza kukufukuza kazi wewe.
Muda wote.
Yes. CEO anaweza kusema kwa sababu mjumbe fulani hatufai huyu, piga chini. Anti wangu anaweza kufanya hiyo kazi, Anti Zubeda anaweza hiyo kazi.
Kama hajui kama kocha je atawezea wapi.
Mungu amlinde tu kwa aliko rafiki yangu.
Sawa.
Amlinde tu, lakini kiuhalisia kocha wa Simba ana deserve kwenda kulisiti.
Sawa sawa.
Kulisiti. Wakiona mbali basi sisi Yeshua Open School tumefungua kozi Yeshua Open School. Yeshua Open School tuko Temeke. Aje asome pale kocha wa Simba.
Umefungua kozi ya ukocha.
Aje asome pale kocha wa Simba.
Chuma ni kimoja.
Aje asome Yeshua Open School.
Sawa sawa.
Haiwezekani. Hili limeniliza sana. Ulikuwa una haraka gani ya kwenda kutambulisha kocha ambaye hana vigezo na una CV za makocha 200? Swali la msingi hapo. Swali la msingi. Kulikuwa kuna haraka gani? Umeona mambo haya? Watu wakikutingisha tu kidogo umeenda kunyamua mtu ambaye hana sifa. Umeona haya mambo? Na Simba wameingizwa mkenge na Yanga hapa. Ndio.
Kumbe kile cha
Ala.
anasema si Yanga walimtaka
Sheke sio kumtaka. Yanga akatingisha tu hivi. Pap.
watu wakakimbilia.
Gaba nimepata ofa Jangwani huko. Jangwani yeye. Kumbe ndio kwa mtesti tu. Na Yanga walishajua muda mrefu kwamba kocha hana vigezo. Unaelewa vizuri? Wakatingisha tu Simba wakaingia mazima.
Cha wakamalizana naye.
Kumbe ngoma mpaka miezi 7 asome kwanza. Umeona balaa hilo? Kwa hiyo kaka Gomez. Oa sikiliza, mtoe mtu fulani mweke mtu fulani. Matola anajibu, sikiliza wewe, una ithibati. Unaelewa? Mimi na diploma A ya kafu.
Wewe huna
Wewe unanifundisha nini? Simba, huu ndio muda wa kumwachia timu Suleiman Matola.
chuma naona
Msaidizi wake akae huyu kocha nani? Dimitar. Akae pale kama kocha msaidizi, yani kama kocha msaidizi, yani saidia fundi, lete pima maji.
lakini ile kaja msaidizi wake
Ongeza maji kidogo, simenti ishakuwa nzito hii. Unaelewa?
kuna bao.
Lete mkono bao. Tupige plaster. Unaelewa vizuri?
Sasa
Huo ndio kocha. Haiwezekani. Hili ni anguko. Unawaia nini? Kuna break ya FIFA.
hapa kabisa
CV zimekuja nyingi. Chakateni, tulieni.
kulia. Sasa
Tulieni. Na moja kati ya kitu ambacho tajiri kimemuumiza tajiri Mohamed Dewji Mo ni hiki.
inasemekana tajiri kwa ajui ujio wa kocha.
Taarifa za ndani, bosi mwenyewe kamaindi, kulikuwa kuna haraka gani?
We.
Unajua Simba amepata bahati ya kuwa na mtu ambaye yeye anamwaga tu hela. Mimi nakwambia Simba ingekuwa na watu makini kweli kwa huyu Mo Dewji ingeshachukua ubingwa wa Afrika muda mrefu.
Kweli bwana, tajiri anatoa
Ndio nakupa za ndau hakika. Wewe ukisema Mo atoe hela sio kweli. Mo asitoe hela Simba zitakuwa lipuli ile. Mo atoe hela.
Simba.
Mo atoe hela. Juzi kasema hapa Ametumia zaidi ya bilioni 87, sio milioni, bilioni 87.
Milioni 87 kudadadeki.
Ukichukua viwanja vingapi hapo unajenga?
Vingi.
Bilioni 30 30 60, abaki nyingine viwanja vitatu.
Kudadadeki.
Mnakodisha vyote hivyo, mnakodisha. Amewekeza yule mwanaume ndani ya Simba.
87.
Lakini mwamba anapigwa hivi yani.
Watu wanakula za
Bwana kocha tumempata sawa, limekuja kuibuka.
meneja.
Kocha ana D4. Unafanyaje hapa? Akalisiti Yeshua Open School.
Kocha ana
Ana D4. Akalisiti ithibati ana.
sawa.
Umeona? Kwa hiyo tufike mahali hakuna haja ya kukurupuka. Tupange mambo yakae vizuri. Hii ni aibu. Timu ambayo ni ya 5 kwenye renki za CAF inaingiaje mkumbo katika ya mambo?
Simba ameingia mkenge.
Inaingiaje mkumbo katika ya mambo? Leo nadanganya watu ni swala wiki mbili tu, anajisajili wiki moja, akisha jisajili wiki mbili tatu. We nani kakwambia? TFF tunataka majibu. Taarifa zimevuja kwamba kocha wa Simba hana sifa. Kama tuliwafanyia Azam FC, Bruno Ferri akawa ndiye kocha mkuu ambaka kana anachukua tuzo, si ndio? Tunataka tuone haya kwa Simba. Kuwakuza makocha wetu wazawa. Suleiman Matola, mimi inaniuma sana watu kumdogodesha.
Na kata amemzidi CV.
Amina cha kuambia Simba wakimwamini Suleiman Matola, ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika Simba inachukua.
Eh?
Nakwambia Matola na mbinu sana.
Ah, chuma cha Mjerumani.
Matola na mbinu sana. Matola ana mbinu sana.
Mwaka 7 alikuwa kocha msaidizi.
Sawa, ameshakomaa sana.
Sasa
She Suleiman Matola amekaa, amefanya kazi na Rechantre Pierre, amefanya kazi na Didier Gomes da Rosa, amefanya kazi na Robertinho, amefanya kazi na nani yule Benchikha, amefanya kazi na Fadlu watano hao, amefanya kazi na Pablo Franco Martini wa sita huyo. She wengi, ana uzoefu wa kutosha. Ubingwa wa ligi ya mabingwa kwa Simba uko mikononi mwa Suleiman Matola, kiungo ya zamani ya Simba hiyo. Suleiman Matola anakwenda kuipatia Simba ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika endapo akimwamini.
Kama tu ataamini.
Wampe mikoba. Wampe mikoba bonge moja la coach. Mimi uniambii kitu kwa Matola.
Chuma ya kweli eh.
Matola uniambii kitu.
Mbona watu wanasema kwamba amepwaya pale.
Nisikilize, Simba wakimwamini Matola, mechi za ligi kuu mbili zijazo kati ya Simba na Yanga, Yanga anafungwa mechi zote. Nakwambia wamwamini kocha Suleiman Matola, bonge moja la coach.
Chuma. Alikuwepo akiwa msaidizi kwenye mechi zote ambazo amepigwa.
Nisikilize, nisikilize, kwenye familia yako mwanamke kama anakuendesha wewe sio mwanaume.
Ah, watu wanajita kuendesha.
Unaelewa ninachokuelekeza? Yaani mwanamke anakuambia sikiza, tunaenda huku, tunaenda huku, wewe umekaa tu. Wewe mwanaume kweli wewe?
Hawezi kuwa mwanaume.
Na ndio maana mwanamke ana mshahara mkubwa vipi, hela yako wewe anao ni ndogo ndio inahesabika ndani, ni hela ya matumizi. Mwenzako ataanza kusuka kwenda kutembea akatoke out. Lakini wewe hela yako wewe utaulizwa, baba vipi leo unatuachaje? Ndani na milioni 200.
Wakati hela anayo.
Hela anayo ndio.
Ndio kichwa mkuta Matola.
Kwa ndivyo ambaye tuishi nao kwa akili ya Mungu chizi. Sasa kumbe hapa kuna kazi. Kwa ukiwa kocha msaidizi wewe ni kocha ambaye huna kauli.
Alijua kabisa.
Na ndio maana hata benchi la ufundi anayetambulika ni kocha mkuu, anaruhusiwa kusimama. Yaani wewe utasimama kama tumekosa goli kusema aya, tumekosa goli, aya. Lakini sio kutoa maelekezo. Yaani mpaka kocha mkuu akuruhusu.
Bwana hapa vipi?
Oh, sikiliza bwana, unanishaurije bwana?
Akuhusishi.
Sikiliza. Mwambie akaze yule. Yeye nimependa kocha wa Simba huyu kocha wa Simba meneja mkuu huyu, msela sana. Huyu msela mno. Huyu mimi nakwambia huyu anaenda kidogo na kama kina Jamhuri hivi.
Jamhuri Kihwelo.
Unasikia? Au akaza mwanangu, kaza mwanangu. Hata kwa anawaambia kina Mpanzu, Mpanzu sikuelewi mzee baba vipi?
Vipi hapo?
Sasa unafahamu mchezo nini? Ukicheki kocha tatuza kumwaga. Sikiliza mwanangu, kaza. Kaza mzee baba. Hii ndio ya kwetu mwanangu mwenyewe. Kaza.
Huyo ndo kocha muda huo.
Kocha, hao ndo makocha ambao wanataka sisi. Ngoja akamalize CV yake kwanza akaiboresha. Yule akishasoma huyo kocha burudani huyo.
Akishapiga dili zake nne.
Akishamaliza, huyu kocha. Kaza mwanangu. Washikaji Simba inakuaje? Ubaya, ubwela. Kocha katulia. Kocha msela sana. Namkutaga Sinza pale kila siku.
Kweli?
Sinza. Sio Sinza makaburini. Sinza, elewa Sinza.
Sinza hii iliyochangamka.
Namkutaga pale. Hana shida. Unajua Sinza kubwa kuliko da. Namkutaga.
Sawa, Chula, tumalize na hili hapa la tukirudi kwa wananchi Young Africans. Ziko tetesi zinasema kwamba Romain Folz na Young Africans wao imeshaisha, na wengi wanahusianisha picha ambazo zimevuja, semekana ameenda Afrika ya Kusini. Na tunajua makocha wengi wanapenda sana kutembea, pengine ameenda matembezi ama ndo Baba Jeni bye bye.
Yeah, kimsingi ni kwamba kuna break ya FIFA ambayo inaendelea kwa hivi sasa, na hata wachezaji wengi wamekwenda katika mataifa yao katika kujiweka sawa katika mechi zao za mwisho. Kumbuka hata Tanzania Jumatano tuna mechi na Zambia. Kwa hiyo ni break ambayo ilikuwa imeruhusu baadhi ya wachezaji, makocha wengine ambao hawana shughuli kwa hivi sasa kwa sababu ya break hii kuweza kuona familia zao. Lakini ukweli usiopingika, wana Yanga Afrika licha ya kuwa wanapata matokeo chanya chini ya kocha Romain Folz, lakini hata management yao bado inajiuliza mara mbili mara tatu. Kama bajeti kubwa ambayo imetumika ya kufanya usajili, why hawapati pila linalovutia zaidi licha ya kuwa timu inashinda? Huo ndio uhalisia. Kwa tunasubiri majibu kuona kwamba je, katika vikao vyao vya kiandamizi wanakwenda kufanya maamuzi gani. Lakini bado kocha huyu sisemi kwamba kafeli, hata kama Young Africans leo inamuacha kocha, kwake yeye hajafeli. Nacho kwanza amejiongezea CV kwa mara nyingine tena kuifundisha timu kubwa kama Young Africa, lakini kwangu hajafeli. Lakini wa ambacho anachokihitaji wana Yanga yani ni kukosekana, yani wanataka kukosekana kwa utulivu hapo uwanjani. Unajua Yanga ilikuwa ni timu ambayo of course imepata matokeo chanya, lakini ambacho wanachokitamani wao ni kuona timu inakuwa na spirit kubwa, si ndio? Wale ambao wamewasajili waanze kuonyesha vitu ambavyo wako nao. Na ukweli ukiangalia kuna muda unaona kama kuna baadhi ya vitu ambavyo vya msingi vimerudi nyuma. Sawa, hata majukumu. Unajua kocha anapokuja kocha mwingine huwa anabadilisha majukumu. Ukiangalia kana mechi ya Simba na Yanga, Pacome alionekana anatokea deep sana. Sio kitu ambacho wengi wamekizoea. Kocha Miloud Hamdi alimfanya Pacome Zouzoua, amekuja kwenye kocha Young Africans kumfanya Pacome awe free eneo lolote acheze. Sio kwa majukumu sasa, hakikisha na wewe unakaba. Ila alikuwa anakaba kwa dharura. Lakini shughuli yake ni awe free katika maeneo yote. Kwa hiyo unakuja kuona hata sasa kocha Romain Folz ni moja kati ya vitu ambavyo ukimwangalia mtu kama kina Celestine Ecua unaona kabisa kama bado hamuelewi mwalimu. Kwa hiyo pata vizuri, bado kuna changamoto hiyo. Kwa hiyo katika maamuzi ambayo kama Young Africans wakiyafanya, na kwa taarifa ambayo inaeleza kwamba huenda kaja Sead Ramovic, nadhani ni moja kati ya kocha ambaye hata viongozi wa Yanga, Ramovic hakuondoka Yanga kwa ugomvi. Aliondoka Yanga kwa mshahara mkubwa kutoka CR Belouizdad. Unaelewa vizuri? Lakini ligi ya wenzetu ina competition kubwa sana. Nikikwambia mpaka dakika hii kama sitokosea, Simba wana unbeaten 23, Yanga 30, si ngapi huko. Unaelewa vizuri? Haya yote yanatupa taswira kwamba ligi yetu haina competition inayoeleweka. Sasa kama umepata unbeaten 23, ukakutana na wapinzani ambao wanakukamia, wanacheza mwanzo mwisho, sio utafukuzwa kesho. Nabi si yule Nabi. Nabi kaondoka hapa na unbeaten ngapi? 49. Nini kilichomtokea? Unaelewa vizuri? Yaani kaka conductor leo gari hili, kesho gari lile. Walipata vizuri? Kwa nini? Ni ushindani katika mataifa ya wenzetu, ligi ambazo zimeendelea. Mataifa ambayo yanaandaa wachezaji katika hali ya ubora ya kiushindani. Si unaelewa vizuri? Na kulithibitisha hilo mfano, ukitaka ujue bado sisi tuna changamoto. Simba msimu ambao walianza, Franks ya kulia alikuwa na sana ya kushoto au kulia. Chasambi, Edwin Balua. Si ndio? Alipokuja mchezaji ambaye mwenye kitu kidogo tu akawapiga chini. Wakaonekana wanainyonya Simba kupata mishahara, walea miguu kambini. Mpanzu akaonekana kuteseka peke yake. Replacement hakuna. Haya, Mpanzu kaza pumzisho mechi hii ya Fountain Gate, mtu kajiweka. Wategemea nini? Hata uhalisia. Maana yake nini? Quality. How tuna prepare wachezaji wetu? Tunawaandaa vipi katika level ya ushindani na kushinda? Hatuna. Sisi kelele tu. Tunachokijua sisi wengi watu wa mpira ni kutukana tu matusi mtandaoni. Lakini hao tunachanganua mambo.
Changamoto
Yaani mtu akiwa mtu wa michezo, si ndio? Akizungumzia KMC hana baya. Ila akizungumzia sasa mwandishi gani ujifunzi kubalance, sikilizeni. Kama kubalance, sikilizeni taarifa za KMC, mbona mnazipotezea?
kweli.
Si ndio? Oh, fulani ana ithibati sawa. Wewe ambaye ni Mtanzania, Tena cha aibu pengine huko Mbeya, uitaka hata Mbeya City. Huko Mwanza hata Pamba uitaki. Ila mimi nikisema beza Simba na Yanga, wewe kila siku Simba Yanga, na wewe unazipenda, mbona unazifuatilia?
Si ndio hapo?
Kwa nini kuziba masikio ufuatilie Tabora United unashindwa?
Na gani timu ya nyumbani kwako?
Si ndio?
Sasa.
Leo hii uko kwenye program zetu mainstream, uanze na story ya KMC na Pamba. She watu wanahama, nani kaanza kwa Simba na Yanga? Ni mazingira ambayo tumejitengenezea mabovu kiangalia kwa asilimia kubwa ambayo hayana tija. Si unaipata vizuri? Kwa bado kazini kwetu kuna kazi. Kuna kazi kubwa tu. Yeah.
Bwana Chuma, tumezungumza mengi sana. Nafikiri huu ni muda kwenda kulijenga taifa bwana. Una kipi cha kuzungumza na watazamaji wetu?
Ligi ni ngumu msimu huu. Mimi ninachoweza kukisema ni kwamba cha kwanza waamuzi wetu watende haki 100%. Tunafahamu nao ni binadamu kama sisi. Lakini kama ni binadamu kama sisi, watuthibitishie ubora wao ambacho wamekipata kwenye kupa testi zao, mafunzo ya uamuzi, kulikoni kutuchezesha mechi hovyo sana. Ambacho kimenisikitisha kuona mechi za raundi ya kwanza, raundi ya pili waamuzi wanakosea.
Sasa mechi awali kabisa.
Ni aibu. Mechi ya Azam na JKT hovyo kabisa mwamuzi anachokifanya. Mechi ya Yanga na Mbeya City mwamuzi anafanya utumbo kabisa. Haiwezekani. Sasa wewe mwamuzi mechi ya kwanza hivi, tukifika raundi ya 28 utakuwa umeharibu kila kitu. Kwa cha kwanza ni hicho. Lakini cha pili, wachezaji wajue value zao. Wajue value zao. Wewe uko Yanga, uko Simba, uko Singida, uko timu fulani, unaiteteaje brand ya taasisi ambayo inayokulipa? Unakwenda kufanya mambo ya kipuuzi, haiwezekani. Kwa wafike mahali wabadilike. Tamani kuona hasa wazawa wetu kupambana zaidi, tuwapate wengi zaidi katika level ya ushindani na sio masononeko tu kila siku. Yes. Mia.